Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ili tuende sambamba, narudia tena hapa juu kabisa ukurasa 72. Amma sababu fahuwa ahamu fi madluli, ama sababu basi hiyo ni pana zaidi katika onesheo lake, yani maana yake, minal illati, kuliko chanzo, inda jamhuri lusuliyina, kwa walio wengi katika wanausuli. Ukitumia neno sabab umetumia maana pana zaidi kuliko kutumia neno nini? Neno illa. Kwa nini? Fakullu illatin sabab, kwa sababu kila illa ni sabab, walaisa kullu sababin illa, lakini si kila sababu kuwa ni nini? Illa. Sababu ina maana pana zaidi kuliko nini? Kuliko illa. Na mifano itasaidia. Fa idha kanat hunaka munasaba, ikiwa upo mlingano, ai kwa maana maslahatun, kwamba yapo maslaha baina alwasfi, baina maelezo, walhukmi, na hukumu, tudrikuha uquluna, unaogunduliwa au hayo maslahi yanayogunduliwa na akili zetu, huo mlingano unaogunduliwa akili zetu, summiya alwasfu illatan wa sababa, maelezo hayo yataitwa chanzo na yataitwa sababu, kwa sababu ile illa mpaka tuifahamu. Ikiwa tunaifahamu itakuwa illa. Kwa hivyo ukiita illa, ukiita sababu, si tatizo, umefahamu kwa nini jambo lile liko vile. Lakini ikiwa hufahamu kwa nini iko hivyo, itaitwa sababu peke yake, haitwi nini? Illa. Kwa sababu illa lazima ingie wapi? Kwenye akili, ili uweze kuifanyia kiasi, kulinganishia na mambo mengine. Sababu si lazima ingie akilini. Nitakupa mfano wa kawaida. Wewe huwezi kujua kirahisi kwa nini baba yako aliamua kumuoa mama yako. Huwezi kujua kirahisi. Ingawa mataifa magharibi huwa familia zina tabia ya kuwaeleza watoto wao, na watoto wana tabia ya kuwahoji wazee wao. Unamuuliza sasa, we baba ulimpata vipi mama yetu? Huku kwetu muulize babako, kama unayataka meno yako, kibao kimoja tu unayatema meno yote, unakuwa kibogoyo siku si zako. Imekuhusu nini wewe mambo haya? Lakini kule baba anaweza kukaa akamwambia, mara ya kwanza nilimuona mama yenu kwenye gari nikamhusudu, kaanza kumfuatilia. Wanasema hivi hivi. Sasa sisi kwetu ile inakuwa ni sababu, hatujui chanzo chake nini. Maisha yote mnakwenda hivyo tu, hujui chochote wewe kilichotokea, mara chache sana. Kwa sababu ni jambo lipo, lakini wewe hulijui kwa nini lipo. Tofauti na illa, illa ni jambo lipo na ukilifikiria utajua kwa nini lipo. Kwa mfano, umemwona mtu kaja haraka haraka, nipeni maji, nipeni maji. Saa huyu ana kiu. So illa inajulikana sababu yake ni nini, kwamba ana kiu. Kwa hivyo illa ni ile jambo unaweza kulijua na ukalipimia kitu kingine. Sababu ni jambo ambalo huwezi kulijua kisheria wala kulipimia kitu kingine. Twende tuone. Wa amma idha kanat almunasabatu, ama ikiwa mlingano, mimma la tudrikuha uquluna, ni miongoni mwa yale mambo ambayo hayafahamiki au hayapatikani kwenye akili zetu, fayusamma alwasfu sababan faqat, maelezo hayo yataitwa sababu tu peke yake, sababu hatujui kwa nini. Basi yuqalu, inasemwa inna aqda albai'i, hakika mkataba wa biashara, adala, wenye kuonesha, ala ridha, juu ya ridhaa, binaqli almilkia, kunukulu mamlaka, illa wa sababan, iweze kuitwa illa tu wa sababu, kwa sababu mtu akiuza maana yake nini? Kauza kitu, maana yake karidhika kuchukua ile pesa, thamani ya kile kitu, na yule aliyenunua maana yake karidhika kutoa pesa zake apewe kile kitu. Kwa hivyo wakiuziana, maana yake wameridhiana kwa kawaida. Na kwa hivyo sababu ya kuhama mamlaka ya kitu kimoja kuingia kwa mwingine ni ile biashara. Si unaulizwa mfano na polisi, wewe gari umepata wapi? Nimeinunua. Kwa hivyo kuinunua ndo sababu ya wewe kuimiliki, na yule kuiuza ndo sababu ya yeye kupokea pesa. Na hii iko wazi na kila mmoja anaijua katika mahusiano. Ingawa inaweza akaingia katika mzunguko wa mtu kafilisika, akaambiwa lazima auze kulipa madeni, anaweza kuuza bila kuridhika, lakini pale kalazimishwa na sheria. Kwa hivyo ridhaa katika biashara na kwenye ndoa hali kadhalika, anayekuja kuoa maanake karidhika na yule mchumba, na anayeolewa maanake karidhika na kuolewa na mchumba huyo kwa kawaida. Ingawa inaweza kutokea watu wakalazimishana, na sasa hivi dunia inabana sana, lazima kila mtu ijulikane ridhaa yake kwenye ndoa, kwa sababu zimekuwa kesi nyingi sana za kuozeshwa watu.
Wasiowataka wenzao, na wengine wamefikia mpaka kutiliana sumu, kuuana na mambo mengi. Ingawa mabibi zetu huko waliolewa bila ridhaa. Wachao kuolewa mwanamke, mababu zetu walioa bila ridhaa. Anaambiwa na babake, vaa koti, kanzu yako ile mpya na kofia, tunakwenda safari. Akifika ambiwa pinda goti hapa. Baba kuna nini? Sitaki maneno, unaoa. Namuoa nani? Usihoji, tutakubaliana watu wazima. Sema nimekubali. Basi unasema nimekubali kumuoa huyo huyo atakavyokuwa. Kwa mahari hayo hayo mliotutoza kwa amri ya baba yangu mpenzi. Al-Fatiha, ngoma imekwisha. Watu wanaondoka. Siku hizi ndoa kama hizo hazifanyi kazi tena. Lakini sasa madhali ile akdi ishapatikana pale, ndoa tayari ipo. Kimsingi inaonesha ridhaa, lakini ridhaa ya zamani ilikuwa imeambatana na kuwatii wazee. Ridhaa ya sasa ridhaa ya sasa mpaka mwenyewe ndani ya moyo wake atake mtu. Siku hizi hata mwanamke, mimi nilikwenda mahala fulani nikaambiwa nikachukue ridhaa ya mwanamke, kufika mwari ndo tunaambiwa mwari. Kufika akaambia Sheikh Msabah, usihangaike, huo mtambo ninautaka. Hivi hivi ananiambia, wala simjane mwari, usihangaike bwana kuniuliza sijui nitalia nita nini nitatabasamu. Nakwambia huo mtambo ninautaka mimi. Mtambo gani? Huyo fulani bi fulani anayenioa leo. Nikasema basi alhamdulillah rabbil alamin. Kurudi nikasema hii nilopata mimi ni zaidi ya idhini. Hili ni tangazo la ulimwengu. Dunia leo imefika huko, twendeni bwana. Imefahamika. Kwa hivyo inaonesha kuridhika binakhli milkia, kunukulu mamlaka, kuhamisha mamlaka kutoka muuzaji kwenda nani? Mnunuzi. Maana kile kitu kilikuwa cha huyu muuzaji. Sasa unahamisha, unakipeleka kwa nani? Kwa mnunuzi. Na huyu mnunuzi alikuwa na pesa zinahama zinakwenda kwa nani? Kwa muuzaji. Hiyo ndio aqdul bay. Na ni sababu ya pili, waduruku, na kuseguka, ambalo ni neno la kizamani hilo sana, kuseguka, yaani kupinduka upande wa pili, jua ndo duluku. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'an alfajri inna qur'an alfajri kana mashuhuda. Sura gani? Isra. Duluku, kuseguka ndo Kiswahili cha zamani, lakini maana yake ni kupinduka jua kutoka nusu moja kwenda nusu ya ngapi? Ya pili. Jua linachomoza mashariki, linazama magharibi. Kwa hivyo likifika katikati nusu ni haramu kuswali pale. Alafu likiseguka likenda upande wa pili, sasa likaanza sasa linakotoka ni mbali kuliko linako kwenda, tayari hapo ndio swala ya dhuhuri imefanyaje? Imeingia. Hiyo ndio inaitwa zawal. Na neno jingine duluk. Qur'an imetumia aqimi salata liduluki, haikusema aqimi salata lizawali ash-shams. Kwa hiyo ndio kalitumia neno waduluku, au kwa neno jingine zawalu shams, ndio tulolizoea sisi. Wasta nahari, kuondoka jua katikati ya mchana, an wasti samai, katikati ya mbingu au penye utosi wa mbingu, pia unaitwa utosi wa mbingu, ndio katikati ya mbingu, ambayo aghlabu ni 6:35 hivi kiasi, lakini nategemea na majira. Usichukue 6:35 ukasema shekhe ndio hivyo. Ziko ratiba maalum za nyakati za sala kwa saa za zoni zinaonesha mwezi fulani, ratiba yake fulani, tarehe fulani mpaka tarehe fulani. Yuqalu lahu sabab. Hii inaitwa sababu, haitwi ila. Sababu chanzo chake kukijua wewe. Kwa nini likipinduka jua ndo tusali ya dhuhuri, na kupimia mambo mengine itoka kazi ngumu sana. Zipo sababu na hikma zake, lakini tabu kujua kwa nini jua likizama, kwa nini tusali magharibi, likipinduka kutoka upande mmoja kwenda, kwa nini tuingie dhuhuri. Huwezi kugundua ile sababu yake kirahisi, asili yake ni nini. Kwa hivyo itaitwa tu sababu hivyo moja kwa moja. Wala yuqalu lahu illa, na haiitwi hiyo ni chanzo au illa, kwa sababu hatuwezi kupima sheria kupitia jambo la kupinduka jua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.